Huyu mwamba anaitwa Wilson na hapa yupo ofisini kwake, lakini kuna huyu sekretari anaitwa Zara. Basi Zara akawa anamtegatega pale mshikaji kwa sababu ni tajiri, akawa anaondoka zake hapo. Mshikaji Wilson ana familia yake, yani ana mke wake pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Lucy na huyu mke wake anaitwa Alison. Basi leo amemletea zawadi. Alison ni vigelegele tu pale, shangwe kibao. Sasa zawadi zenyewe zilikuwa nguo. Maskini ya Mungu, zile nguo hazimtoshi kabisa Alison. Alison akadai kwamba hizi nguo mbona zinitoshi mume wangu? Yaani hazinitoshi kabisa, au karudishe. Mshikaji akasema, nikwambia mimi sitaki vibonge vibonge. Yaani shida unakula sana. Mshikaji kazichukua zile zawadi kazirudisha, sijui alizipeleka wapi. Tunaletwa hii mida ya usiku basi. Hapa kuna mtoto wake anaitwa Lucy. Sasa Lucy akawa anamwambia, baba mbona unatoa chakula kwenye sahani ya mama? Basi mdau mama anakuja kwa furaha nzima. Anakuja anasema, jamani naona familia yetu mko. Kuangalia kwenye meza yake hakuna msosi, wao wanakula manyama tu. Basi tunaambiwa kwamba alimfokea mume wake ile kinoma noma. Mshikaji amekuja huku akamwita, lakini mume wangu, kwani unatoa nyama hivi? Mimi unataka niishije? Kwani huu mwili vipi? Mbona mwili uko mwili gani huu? Manyama nyama uzembe hayo. Yaani shida unakula sana mke wangu, ungekuwa unafanya hata mazoezi. Mke anajisikia vibaya vibaya mno. Basi mida mingi ya usiku mshikaji pia na yeye akawa anamnyima tendo la ndoa, akawa anamweka kama tukunyama tu. Wewe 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 chibonge, wewe hebu nitolee mkono wako hapa. Usiniguse mimi eh? Mpumbavu wewe. Hebu toa. Mimi sitaki watu wanene wanene bwana. Yaani sitaki kabisa. Alison maskini ya Mungu anasikitika tu maneno makali haya anakuja kuambiwa na mume wake. Mzigo unatuleta huku kazini kwake. Sasa ile zawadi aliyoikataa Alison haikumtosha, akamemletea huyu kipotabo bwana. Sasa kumbuka Zara kidogo yeye ni mwembamba na hizi nguo zinamtosha. Basi yeye Zara akazibeba zile nguo akazitesti na zikamtosha mzee baba. Basi mshikaji mida mingi ya usiku akawa anamkataa sana mke wake. Akamwambia mimi sitaki uniguse. Jamani baby, naomba nikuguse basi kidogo. Unajua mzee nina hamu. Una hamu nini? Mimi nimekwambia sitaki miili kama hiyo. Yaani shida yako ni mnene. Yaani ungekuwa sio mnene pengine mambo angekuwa sawa. Mimi sitaki vinene. Haya. Sasa muda wa kupata msosi, mtoto anashangaa kwamba baba anamnyima chakula mama. Na akamwambia haiwezekani yale, ndio maana ananenepeana. Wewe uone hicho chakula chote hicho. Yaani angekula hapo na maana anaongezeka unene mama yako. Na mimi nataka mama yako apungue. Mama anarudi chumbani analia kishenzi. Mtoto wake anakuja kumuuliza hapa, mama akasema mimi niko good tu. Mtoto anaondoka zake. Lakini mama anashindwa kujizuia, anaanza kulia. Jamani, mbona mimi ananitesa? Huko kazini na kwenyewe mshikaji kazi zinaendelea na sekretari wake hapa. Basi mshikaji akawa anatoa maneno hapa, akasema unajua mimi napenda sana wanawake wembamba. Basi bidada akasema sawa. Basi mshikaji hawezi amini, taratibu akaanza kumsogelea sekretari. Oya, sasa wakaanza kufanya mahesabu mpaka wanakumbatiana. Haya, huku nako bidada leo hii amechelewa. Sasa hapa anasubiri usafiri. Basi amechelewa kurudi nyumbani, anafika hapa, anashangaa mume wake ameshafika. Mume wake akasema nilijua tu. Yaani shida yako wewe ni mnene, ungekuwa mwembamba ungewahi. Wewe mpumbavu, sikiliza. Wewe ni mwembamba bwana, sikiliza, mimi nataka mwembamba, unasema mwembamba. Mme, lakini mbona mimi ulinioa nikiwa hivi hivi? Jamaa hapa kama akamwambia sikiliza. Yaani wewe inatakiwa uanze mazoezi. Basi kweli bidada asubuhi mapema leo ameanza mazoezi bwana, maskini ya Mungu zoezi yenyewe linamchosha tu. Haya bwana, huku kazini unaambiwa kwamba waini mezani na kazi zinaendelea huku wakiwa wamebebana. Oya, mabusu kibao. Da, aisee, mshikaji akasema afu nahitaji leo nitembelee nyumbani. Bidada anacheka tu, yani Zara ajui kama ni mume wa mtu. Haya bwana, huku nako nyumbani mtoto anamwambia mamake, kwa unafanya sana mazoezi? Akasema mwanangu nitakiwa niwe mwembamba. Sawa mama, lakini punguza mazoezi hayo, yatakuja kukuasi siku moja. Umeona hata kazini wewe unashindia mazoezi tu. Basi twende ukale. Mama akagoma kula. Usiku hapa basi mama anamlalamikia sana mume wake. Hivi wewe mume wangu mbona umebadilika sana siku hizi? Nimebadilika. Wewe na mbona umebadilika? Mbona wewe hujisemi? Ulikuwa mwembamba vizuri lakini sasa hivi unakula sana hadi umekuwa mnene. Na wewe umeshabadilika. Basi leo hapa bidada Alison anakutana na kabarua ka mwaliko bwana, akamefurahia. Akaenda kwa mume wake. Mume wake anacheza pool table hapa. Akamwambia mume wangu leo nitajilemba nini alafu tutatoka wote. Au unasemaje? Univae nguo gani? Mshikaji kwanza akasema, kaka sijasikia hivi. Wewe unataka tutoke wote? Mimi sitoki na wanene, sikiliza. Ukiwa mwembamba basi tutakuja kutoka wote. Kama ni miaka 20 nao kuja, ndio hiyo hiyo tutakuja kutoka wote. Lakini kwa sasa wacha niondoke tu mimi mwenyewe, sawa? Naomba niachie tu maisha yangu. Yeah, umesikia? Ah jamani mume wangu usifanye hivyo, usifanye hivyo nini? Wewe ndio mwenye umeleta mabadiliko.
Oya, Alison analia ile kinoma noma. Basi muda mwingi anatumia kuwaza kupunguza mazoezi. Leo asubuhi mapema hii tena anakuja kitaani hapa. Oya, anakimbia lakini bado ni chibonge yani. Oya, kwa bahati mbaya akadondoka, lakini kuna mtu akamuona. Akaja kumsaidia udogo na akamweka sawa Alison. Da, Alison mambo yamekuwa mabaya kwake. Basi tunaambiwa kwamba Alison alikuwa amepoteza kidogo tu pumzi. Huku nako ofisini, oya mshikaji sasa hivi yani unaambiwa kwamba bidada anamfurahisha ile mbaya. Akasema wewe, kwa hiyo ndio umeweza kufanya vipi njo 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 njo. Akamkumbatia kwa anamshikashika kiuno. Basi upande wa bidada huku mazoezi yanaendelea kama kawaida. Yeye anawaza tu, jamani, sasa mazoezi yenyewe yananikataa haya, nitakuja kupungua kweli. Leo huwezi amini, mshikaji kama amemleta hapa. Mtoto anauliza, Dingi, huyo ni nani? Akasema huyu ni Auntie Zara. Auntie Zara akasema usijali, mimi ni anti yako. Mzee akawa anacheka tu pale. Lakini baba, mbona umekuwa na mazoea naye sana? Mdogo mamake ametoka zoezi, anakuja amechoka. Lakini mama anakuja kugundua kama kuna ugeni hapa. Mama anauliza, huyu ni nani sasa? Basi mzee akacheka kinoma, akasema yani unafurahisha. Huyu hapo anaitwa Zara, ni sekretari wangu kwa sasa atakuwa anafanyia kazi hapa hapa nyumbani. Basi mama akawa anashangaa tu. Wakakafukuza akatoto, wewe toka, watu wazima tuzungumze. Basi akawa anamwambia, mume wangu, hiki kitu hakiwezekani. Mume wangu, yani hiki kitu hakiwezekani, unamleta sekretari nyumbani? Ah bwana, wewe kinawezekana bwana, kwanza sitaki kuongea sana na wewe. Labda tu nikuweke wazi. Huyu ni sekretari nyumbani pamoja na ofisini. Kwa hiyo nadhani ulishajua. Mpenzi wangu sikiliza, tuweke tu wazi. Bidada akaona hizi dharau bwana. Oya, Alison anaenda kubeba begi na mtoto anamwambia mama, mnaenda wapi? Mama anamwambia sikiliza, naenda kutafuta maisha, nikiyapatia basi nitakuja kukuchukua mwanangu. Mama, msiende mama. Mzee akamwambia wewe sikiliza, rudi chumbani kwako, sawa? Rudi chumbani. Basi akakimbia akarudi chumbani. Oya, noma sana. Leo hii hapa tena unaambiwa kwamba sasa baada ya kumfukuza mke wake, basi mzee ikabidi tu aje na Zara hapa. Kanauliza huyu vipi naye? Anasema huyu ndo Uncle Zara, kwa hiyo tutakuwa tunaishi naye hapa kwa sababu mamako hayupo. Huyu atakusaidia kupika chakula. Kipenzi, hebu tuenzao chumbani kwanza nikakunjunje. Secretary madoido anaondoka zake. Na yeye hapa Lucy anampigia mamake simu kumpa taarifa kwamba oya kuna mwanamke ameletwa hapa na baba. Sasa ndio hivyo, amemleta mwanamke mmoja mwembamba. Basi unaambiwa kwamba sasa leo hii hapa Zara pamoja na Lucy walitaka wagombane. Mzee anakuja kuingilia kati hili swala na anamfukuza hapo Lucy. Basi leo tena hii hapa Lucy ameacha chakula chake lakini kimeliwa, anakuja kumwambia wewe ndio utakuwa umekula. Lakini hapa Zara akasema ndio ni mimi nimekula, kwani kuna shida gani? Kuna shida gani? Mimi nataka nile niwahi shuleni. Mzee anakuja anamwambia wewe Lucy ondoka hapa. Kuna shida gani kwani hapa? Akasema si leo huyu eti alikuwa anataka anipige mimi. Baba mimi nilikuwa sitaki kumpiga. Wewe mpumbavu, nilitaka kumpiga. Basi unaambiwa kwamba akafukuzwa hapo, wewe toka hapo kidigidigi. Oye akanarudi zake huko mageto kanalia tu. Sasa leo hii hapa mzee akawa anamwaga kwamba kuna sehemu anataka aelekee kwa sababu ya kwenda kufanya business, na hapa anamwaga hapa Zara, anamwambia make sure unamwangalia mwanangu na kila kitu kinakuwa poa. Basi Zara akamwambia usijali mpenzi wangu Wilson, kila kitu kitakuwa poa. Baada ya muda kidogo kupita, anapata taarifa kwamba mpenzi wake amepata ajali. Basi ndio mshikaji huyu hapa amepata ajali kwa bahati mbaya. Ameathirika kwenye ubongo, kwa hiyo kuanzia leo hataona tena, ndo alivyoambiwa na daktari. Basi mshikaji analetwa mpaka chumbani huku, lakini mawazo mengi sana, ni anawaza inakuwaje. Mtoto anakuja kumuuliza Dingi, nini shida, mbona huoni? Dingi akasema ndio sioni, lakini najua wewe ni mtoto wangu. Basi Dingi anamwao pale mtoto wake, na mtoto akawa analalamika hapa, akamwambia sasa mambo gani yamekuwa yamefanyika hapa? Basi anakuja hapo muda huo Zara anamfukuza huyu mtoto Lucy, ambaye hebu tupishe kwanza na mazungumzo na baba yako, inatakiwa apumzike. Basi hapa kana mwambia sikiliza, ondoka bwana, Yani kila muda Lucy akimwona huyu Zara ni anafukuzwa tu. Sasa leo hii hapa mtoto akamwambia sikiliza, huyu mwanamke amekuja na michongo, anataka kuibia pesa. Akamwambia mtoto wangu, hebu njoo hapa nikwambie tu, huyo ni mamako mdogo, kwa hiyo mheshimu, sawa? Basi leo hii hapa anampigia simu mama yake na anamjulisha kwamba baba amepata ajali. Alafu sikiliza mama, sio hivyo tu, nahitaji kesho uje umtembelee na msaidie kupika. Kweli asubuhi mapema hii hapa basi anatimba hapa Alison. Alison anakuja hapa anamwambia Zara, nimekuja kumtembelea mume wangu nimwangalie. Wewe mpumbavu, hivi unafikiri una mume humu? Anakuja mtoto hapa anashangaa, hivi ndo amejibu. Wewe subiri kwanza, ngoja nikamuite Dingi. Dingi atakuja mwenyewe, wewe utaona. Basi huku upande wa pili Dingi akawa amechili hapo. Kanakuja hapa Kazara kanamwambia sikiliza, haina haja ya kuondoka. Basi naye pia mtoto anajibiwa kwamba mwambie nimepumzika. Wewe si umeambiwa? Kamwambie kwamba amepumzika. Sawa, mume wangu amechoka sana, usiku tulikuwa tunanjunjana. Basi anakuja kumfikishia mama hapa, na mama akasema kama vipi tuondoke wote, maana mimi sasa hivi nimeshajipata pata, kwa hiyo mwanangu naomba tuondoke. Lakini hapa Lucy akasema mama, mimi siwezi kuondoka. Huwezi kuondoka nini? Sikiliza, tuondoke mwanangu, sawa, tuachane na mambo. Lakini mtoto akasema nataka nimwangalie baba hapa, maana huyu mama kambo huyu haeleweki. Na yeye huku mama kana analalamika kwamba mara yeye Ana binamu yake, inatakiwa nini, pesa za kutosha kwa sababu ya upasuaji wa tumbo lake. Basi mida mingine huwa anawasiliana na mpenzi wake. Sasa kumbe kuna mshikaji anaitwa Mike. Mike ni mpenzi wa huyu dada. Sasa leo hii hapa unaambiwa kwamba mshikaji akawa amepiga simu, anahitaji kuongea na binamu yake. Akamwambia sikiliza, huyu ni binamu yangu, pokea simu, kesho nataka aje kusalimia. Ah, vipi binamu? Ah, fresh tu. Sasa sikiliza, kesho nataka nije nikusalimie hapo na nimesikia umepata ajali. Ah, usijali, njoo muda wote. Basi akamwambia hata hivyo ana shida na pesa. Basi akampigia simu hapa, akamwambia sikiliza, baby sikiliza, nataka tu enjoy, nataka tu fly, sawa? Tukija tufanye mikakati ili tuweze kuchukua pesa za huyu mwanaume. Oya, hapa tunaambiwa kwamba mshikaji akawa ametoka kidogo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Sasa leo hii mshikaji amekuja chumbani hadi chumba cha mwanaume, sijui amepata ujasiri gani. Huyu mshikaji ndo anaitwa Mike. Basi mdau Lucy naye anakuja anasema ni bogi gani alikuwa ameingia huko? Basi mama akamfukuza akamwambia Lucy, hebu sikiliza, ondoka, mambo ya kubwa yanatakiwa yafanyike. Baada ya muda kidogo tena anakuja kwa buguzi. We, nimekwambia ondoka bwana. Hiki chumba ondoka bwana, haitakiwi uingie bila hodi, sawa? Lucy akawa anaondoka zake akasema da, aisee kweli yani noma sana. Basi leo hii mshikaji anapanga plani zake. Anamwambia sikiliza, tutahakikisha kila kitu tunakimaliza afu tunawacha wanalia, sisi tunakwea pipa. Kwa hiyo nataka kufanye uwizi. Sasa sikiliza, humu ndani uchomoi hata jino moja, sawa? Mimi niko hapa na uchomoki. Leo wakati mshikaji anafanyiwa massage sasa mshikaji akawa anamwambia kwamba mpenzi wangu sikiliza, nitakiwa tuanze kuchukua maokoto mapema. Akamwambia sikiliza, huyu bwege tutampiga na hata kuja kuamini, tutapiga tabaki tu na kale kafimbo kake, ndio tutaka kumsamehe tu, tutamwachia. Yaani huyu tutaiba hadi rangi, picha zote tutaondoka nazo. Basi mshikaji anafanyiwa massage anafurahi kinoma noma chumbani kwa mwanaume. Oya, ghafla mshikaji sio amerejea. Oya, sasa kumbe mshikaji bado ni kipofu bwana. Amekuja hapa, mshikaji akadai kwamba nimechoka, lakini kwa nini nao kutoa taarifa kama nakuja? Ah, nisamee baby, unajua tena. Lakini vipi, nini kinaendelea? Mbona kana nasikia kama kuna mtu asema hamna, wewe umesahau kufunga mlango bwana. Basi akaenda kufunga mlango. Leo hii hapa mshikaji amekuja kuzungumza na mtoto wake. Mtoto wake akasema baba, lakini wewe unataka utapeliwe. Akasema nitapeliwe na nani? Basi leo hii hapa mshikaji akawa ametimba ambaye ndo binamu yake. Akasema binamu ndo mimi hapa bwana. Mimi ni binamu yake na mke wako. Mshikaji akajitambulisha pale akasema mimi naitwa Mike. Basi mshikaji akafurahi akasema da, bora umekuja, utakuwa unanisaidia baadhi ya kazi kwenye kampuni langu. Kwa hiyo kwa sababu mimi sasa hivi nimeambiwa siji kuona milele. Mshikaji anataka ampige busu lakini bidada anakataa. Bidada akaona kama dharau hivi. Oh, ya noma sana mzee baba. Pia hii movie inaonyesha kwamba mshikaji kupata ajali kiukweli ni funzo tosha. Amemfukuza mke wake maksudi na akapata hiyo ajali. Basi leo hii hapa bidada akawa anamwambia unajua binamu yangu ana shida na milioni 50. Mwamba akasema milioni 50 tu. Basi kizaleta cheki hiyo mimi niandike milioni 70, sawa? Ili mambo yawe sawa. Basi wenyewe wamepewa milioni 70 lakini huwezi amini. Pale Michael aliziki. Sasa Michael likamwambia andika milioni 200. Basi mshikaji akasaini pale. Yani wakaandika milioni 200. Leo hii hapa sasa mshikaji anakuja kuzungumza na huyo ambaye ni ndugu na mke wake. Akamwambia sikiliza, nimekupa milioni 70 kwa ajili ya kuendesha biashara zako, lakini pia utakuwa unanisaidia kwenye kampuni langu, sawa? Lakini make sure unapofanya kitu uwe makini. Limshikaji kasema usijali, yajayo yanafurahisha tu. Mshikaji akasema ha, yanafurahisha basi haina noma. Haya bwana, unaambiwa kwamba akawa anapiga story lakini fimbo yake akawa haioni hivi. Jamani kajua kweli huyu jamaa haoni. Basi unaambiwa kwamba yani ni michezo michafu. Jamani nasema yes, tumekupiga ise. Leo hii hapa mtoto anakuja kuongea na Dingi, ambaye wa Dingi, nini unalia? Dingi akasema mimi nimemmiss mke wangu. Umemmiss mke wako kivipi? Wewe ulikuwa humtaki. Dingi akasema mimi nimemmisi. Basi mtoto akamwambia sawa, mimi nitampigia simu aje akusalimie, sawa, kesho atakuja, sawa baba, nyamaza usilie. Inaonyesha kabisa baba amejuta kwa nini alimfukuza mke wake Chibonge na akawa amemuoa huyu Chembamba. Sasa hapa mzee analalamika kinoma noma. Mida usiku mtoto anampigia simu mama yake, mama sikiliza, nataka uje umsalimie baba, alafu sio kumsalimia tu, nataka uje usaidie kupika hapa, maana huyu mama hampikii baba wala muangalii. Kwa hiyo wewe ukija kila kitu kitakuwa sawa. Basi mama akamwahidi kwamba asubuhi mapema yeye atafika. Kweli asubuhi inapofika anafika hapa Alison ambaye ndo mama yake na Lucy. Mtoto wangu vipi, baba yuko wapi? Baba yuko ndani. Sasa sikiliza, mimi nimemletea zawadi, yuko ndani. Ngoja niende nikamwone. Hebu sikiliza. Lakini mama, baba amekumisi. Hebu mpikie chakula alafu tule pamoja, au unasemaje? Mpikie baba chakula. Ah, sasa ngoja niende jikoni basi. Basi huyu mama Yeye anachoamua kukifanya ni kuelekea jikoni kwa ajili ya kuandalia nini chakula hawa Lucy pamoja na mume wake Wilson. Akamwambia lakini pia mimi mwenyewe nimemiss sana mume wangu, lakini ndio hivyo ya dunia yametokea, mambo yamekuwa kigeugeu. Basi mtoto akamwambia wewe usijali, sasa sikilize, ngoja niende mara moja nikaandae bwana. Haya bwana, mambo si ndo hayo bwana. Baada ya muda kidogo kupita, wakawa ameandaliwa msosi hapa. Pia Lucy anakula chakula na baba yake. Yeye baba yake akiwa anakula chakula anazungumza maneno fulani hivi, akasema mke wangu kokote uliko naomba unisamee. Kwa bahati nzuri kumbe mke wake alikuwa karibu tu anasikiliza kila kitu. Na akawa analalamika hapa akasema, laiti ningejua toka mwanzo ningempenda Chibonge. Yaani nilikuwa simpendi Chibonge, yaani ni shetani aliniingilia tu. Basi mtoto yeye anasikitika maana mama yake yuko pembeni hapa na yeye anatazama kile anachokizungumza mume wake Wilson. Unaambiwa kwamba anaongea kwa uchungu, anaongea kwa nidhamu kwa sasa amefunzwa na walimwengu. Walimwengu wamemfunza mshikaji. Mshikaji analalamika pale. Mtoto anatamani kumwambia baba, mama yuko hapa, lakini mama akamwambia wewe sikiliza, usiseme kama niko hapa. Usiongee kabisa mtoto wangu. Ngoja niondoke tu nirudi nyumbani. Mwambie tu amerudi nyumbani. Mam, come here. Haya, leo hii hapa basi amekuja tena hapa Alison, akina anakatazwa na Zara. Zara anamwambia wewe beba kila kitu chako ondoka hapa. Wewe umefuata nini hapa Chibonge? Basi bidada wakati anataka kuondoka, sasa mara akasikia usiondoke. Unataka kwenda wapi? Malikia wangu unataka kwenda wapi? Anashtuka ni mshikaji Wilson amemuita Malikia. Kumbe mshikaji bwana anaona. Muda wote huo alikuwa anaona. Kisha katoto kanamwambia, "Hey, umeona?" Anataka kumpiga kofi, akadaka. Wai, kipofu anadaka mkono wangu. Wewe kipofu vipi? Mshikaji akamwambia, nani kipofu? Au ngoja nikuoneshe kwamba mimi sio kipofu. Yaani kila kitu kilichokuwa kinaendelea humu ndani naona. Ilikuwa hivi, ngoja kwanza nikusimulie mimi ilikuwaje mpaka nikaona. Sikiliza, siku ile nimekuaga naenda hospitalini, nimekaa miezi miwili narudi, nashangaa, nataka nje nikwambie kwamba mimi naona, nashangaa una kidume kingine geto kimejilaza. Kwa hiyo nikawa nimeshangaa tu pale na mimi nikajifanya kipofu ili nigundue nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuanzia siku ile nilikuwa naona tu. Nikajifanya ni vile kipofu ili mambo mengine yaendelee. Sikutaka kuitupa fimbo yangu. Kwa hiyo nikaja mle chumbani na nyinyi mkafikiri mimi ni kipofu. Mkaanza kupanga plani yenu nini kwamba nataka mniibie, kumbe mimi nawachola tu. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikagundua kwamba wewe utakuwa ni mharibifu kwangu. Kwa hiyo ndio maana sasa nakwambia hivi, huyo mwenzako tayari ameshakamatwa, huyo Michael yuko kituoni, na wewe hapa tunahakikisha tunakupeleka kituoni. Akawa anapiga goti hapo, nisamee wewe mpumbavu. Nani akusamee wewe chula wewe, wewe takataka wewe, siwezi kukusamee. Wewe ni mwanamke ambaye haitakiwi upewe msamaha. Kanaomba msamaha kanalia kenyewe hapo. Basi tunaambia kwamba mshikaji akakapita, akaenda kwa mke wake na akampiga magoti akamwomba msamaha kwa analia. Akasema najuta kwa yote ambayo yalitokea. Naomba nisamee mke wangu, kwa kweli nimekosea, kwa kweli nimejuta. Mke wake akasema kwa sababu wewe ni mume wangu, mimi mwenyewe pia nikuombe msamaha kwa sababu nimekula sana, nimekuwa chibonge, yani sikulizishi. Mshikaji akamwambia hata kama chibonge kwa sasa bado mimi nitakupenda. Sawa mke wangu, naomba nisamee, turejee kama zamani. Da, unaambiwa kwamba mshikaji alilia kinoma mpaka bidada machozi yanamtiririka kama bomba limefunguliwa hivi juzi juzi tu hapo. Oya, ni noma mzee baba. Oya, tuandikie kupitia comment, mzigo huu umeonaje mzee baba? Mimi hapa Terra Story wako naitwa DJ Panado. Ehe, mzee la kutuliza maumivu. I know unajua nini nakifanya kuanzia sasa, tunaleta maburudani tu, yani mzigo juu ya mzigo. Make sure hukosi kupata burudani za DJ Panado kwa kusubscribe, kulike na comment, utakuwa ukitisha ile kinoma noma. Oya, niseme tu Jumapili njema na mtamalizia wenyewe wapi mnatutazama kupitia hii E5bits recap. Tukutane kwenye comment hapo. Umeonaje huu mzigo? Cha.